Drama in Naivasha estate after a group of squatters clashed over plans by the state to resettle them. During the incident, the squatters from North Lake went after each other using all manner of weapons before sense prevailed 2 hours later. The squatters, who have occupied the land for more than 30 years, fell out over a list of beneficiaries set to benefit in the exercise. The government and an investor have embarked on the process of resettling the squatters, and already 148 beneficiaries have been identified. On one side was a group claiming that some members of the estate had been left out while outsiders had been fixed. But on the other group, which is the majority, accused the counterparts of demanding that their school-going children be listed among the beneficiaries.
Serikali yetu ingilie hapa. Baba yangu amekufia hapa, shosho yangu amekufia hapa. Saa hizi tunaambiwa tubomoe nyumba baada ya miezi 3, tunabomoa tuende wapi?
Sasa mimi sina ploti, na hata ukienda kwa hiyo PK wakili wao uangalie jina yangu hutaipata, na ile nyumba ni yangu, sio hawa wamenijengea. Na hawa na watu wenye wametoka, zile nyumba zimebaki 20 na kitu, youth yote wameifungia. Akienda kwa DC anaambia DC huyu ako na bwana, tunashindwa, kwani alikuwa anaenda kufunganisha ndoa?
Hakuna mtu ambaye hana ballot hapa. Wasije wakadanganya ati kwenda kuonyesha taifa ati kuna shida ndani ya Mandera. Hii kitu tumepigania kwa miaka mingi. Ni huruma iliyokuja kwa mtu mmoja akawa anaweza kutusaidia. Sasa hiyo madai yote ambayo wanayosema na kucreate makosa ati iko, hakuna makosa imefanywa.